Naam, nikukaribishe katika kutazama hekima za Askofu Bagonza ambaye ameandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba mpasuko wa vyama vya siasa, amani imefungiwa ndani ya sanduku la haki. Lakini katika sentensi zake ambazo amezipa kama haya sita hivi zisizopungua tano, anasema mpasuko wa vyama vya siasa: moja, vilipoanzishwa vilianza kama mali ya wanachama. Namba mbili, anasema baadaye vikawa mali ya viongozi, wanachama wakawekwa pembeni. Namba tatu, anasema vilipokomaa vikawa mali ya wenye viti, wakisema ni nongwa, wakikaa kimya ni nongwa, neno lao na kimya chao ni zaidi ya katiba ya vyama. Ukimpinga mwenyekiti umekipinga chama, na ukimsifu umekisifu chama. Namba nne, Askofu Bagonza anasema ziko dalili pevu wahuni kupora vyama kutoka mikono ya mwenyekiti ama ya wenye viti. Lilitokea hilo, vyama hubadilika na kuwa vikundi vya kigaidi. Kanuni ya vikundi vya kigaidi ni kujiangamiza kabla ya kuangamiza wengine. Hivyo ndiyo kawaida ya itikadi kali duniani kote. Namba tano, anasema tunaweza kuwa sasa tunashuhudia mwanzo wa mwisho wa vyama vya hoja na itikadi na mwanzo wa kutaasisisha vurugu na ubabe katika siasa. Namba sita, anasema mwenye mengi anadaiwa mengi. Amani imefungiwa ndani ya sanduku la haki. Kuifikia amani sharti kulifungua sanduku la haki. Baada ya andiko hilo, wasomaji wake akiwemo Silva Asenga anasema nakubali mno mwana falsafa namba moja taifa lililomkataa Mungu muumbaji na kuegemea ukana Mungu. Elizabeth Laiza anasema tulipofikia ama tulipofika, hili sanduku la haki sio la kufunguliwa na la kuvunjwa kabisa, ni la kuvunjwa kabisa, maana mambo ni mengi, muda ni mchache, mwenye funguo anachelewesha funguo. Loshrey Loshie anasema Kalikawe Lwakalinda Bagonza, hujawahi kukosea unapoamua kuangusha kalamu yako kuhusu hatima ya taifa letu. Sikio la kufa haliwezi kukusikia. Hongera baba kwa fikra pevu. Juvenile Mosha anasema tumefika pabaya baba askofu. Owen JR Cho anasema na kwa mwaka huu hilo sanduku tutalifungua kwa jina la Yesu. Mustafa Mfundo anasema Bishop, leo mbu amerudia tena kutua kwenye korodani. Tutumie silaha gani kumtoa? Maana ametupa siku 10 panapo uzima wetu na wake. Muta Elo anasema Young Africans Sports Club wametutapeli kwa kauli yao. Saudi Blaze anasema kuifikia amani sharti ni kulifungua sanduku la haki. Luke Classic Wear anasema hivyo viatu sasa. Onesimo Message Masenji anasema na bado hawaelewi. Gloria Mafole anasema this is the truth. Mtaite anasema freedom is coming tomorrow. There was never been tomorrow. Ombeni anasema bila kuogopa wala kuchoka, baba asema wapo wenye aibu watakusikia. Mswati anasema vyama vya siasa vinatugawa kama taifa. Ukimsema mwenyekiti wa Chadema hata kama ni ukweli, wanachadema wanakutukana. Ukimsema mwenyekiti wa CCM hata kama ni kweli, wana CCM wanakutukana. Elisha Sabibi anasema inatisha zaidi wahuni wanapopora na mahakama. Kuna siku itatungwa sheria ya kumkaanga aliyetiwa hatiani kama ilivyotokeaga Uingereza kwa mujibu wa Msekwa. Gervas anasema Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mtunza hazina wa sanduku la haki amefungiwa gizani, tutatumia nyundo kulivunja sanduku hilo. Amen. Magige Junior anasema genius. Ni kutokana haya maoni ni kutokana na andiko la Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ambaye anasema kwamba mpasuko wa vyama vya siasa vilipoanzishwa vilikuwa mali ya wanachama, baadaye vikawa mali ya viongozi, wanachama wakawekwa pembeni, vilipokomaa vikawa mali ya wenye viti, wakisema ni nongwa, wakikaa kimya ni nongwa. Neno lao na kimya chao ni zaidi ya katiba za vyama. Ukimpinga mwenyekiti umekipinga chama, na ukimsifu mwenyekiti umekisifu chama.
Asema ziko dalili pevu wahuni kupora vyama kutoka mikono ya wenye viti. Lilitokea hilo, vyama hubadilika na kuwa vikundi vya kigaidi. Kanuni ya vikundi vya kigaidi na kujiangamiza kwanza kabla ya kuangamiza wengine. Hivyo ndivyo kawaida ya itikadi kali duniani. Na huku akimalizia akisema tunaweza kuwa sasa tunashuhudia mwanzo wa mwisho wa vyama vya hoja na itikadi na mwanzo wa kutaasisisha vurugu na ubabe katika siasa. Mwenye mengi atadaiwa mengi. Amani imefungiwa ndani ya sanduku la haki. Kuifikia amani sharti kulifungua sanduku la haki. Tafadhali karibu nawe kwa maoni yako. Na hii ni andiko kutoka katika ukurasa wa Facebook wa Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Karibu.